Macho juu yako. Hatainua macho kwa uzuri, mbali atainua macho kwa ubaya. Wanapoona Mungu anaanza kufanya kitu kwenye maisha yako, roho zinawauma, wanakosa amani, wanasema angalia Shadraka ule tena anafanya kitu, tusimwachie amani, tumunyanyase, tumupiganishe. Wanaingia kwenye watu wake. Watu wake ni wanani? Hawa Wakristo tunaowalea ndio watu wake. Wanaingia kuwahubiri. Kila mtu anakuja na mahubiri yake. Alikuwa na watu 10, alikuwa na 120, kesho anajikuta anakaa kwa kiti mwenyewe. Mahubiri. Isaka akasema sawa, acha wabebe. Kawaambia watu wake muache. Kisima cha ngapi? Cha pili. Akasema haijatosha, mimi ni mwana wa ahadi, mimi ni mwana wa Abrahamu, nitafanya kisima chingine. Neno la Bwana linasema, akawaambia watu wake, acheni kubishana, acheni fujo. Ndugu yangu, nakwambia, mtu akitaka kukuletea mambo mengi na story mengi, usimwambie lolote. Usikubali kujipigania wewe. Wakati utakubali kujipigania, utakuwa umeshindwa. Lakini wakati utamuacha Yesu akupiganie, utakuwa umeshinda. Sio kwamba washindane na wewe, na wewe uanze kugombana na wewe. Ukienda hivyo haufiki mahali. Safari ni ndefu mbele yetu, zaidi safari ya uchungaji, zaidi safari ya kuhubiri Injili ni refu sana. Bado hatujafika, bado Yesu hajakuja, tungali kwenye kazi. Ukienda unabishana bishana na watu, utaishia njiani. Bwana sifiwe. Acha watu. Kama uko na huduma ndani mwako na Mungu alikuita, mbona ubishane na watu? Mbona ubishane? Eti walipeleka Wakristo wangu, eti walivunja kanisa. Acha wavunje. Kuna mtu ananibariki ako kando yangu tu. Wakati mwingi namuona hajali jinsi alivyo, lakini anakamata vyombo anatia barabarani. Anatia barabarani, atakamata, anaanza kucheza, atacheza na wamaibobo na wale wanavuta sigara na wale walevi na wale washerati. Wale ndio Mungu aliwatuma waje wahubiriwe ili waingie kanisani. Mungu akubariki. Huyu mtu ananifurahisha, mtumishi wa Mungu huyu. Namuonaga kwa TV. Wakati mwingine anambia mama, naenda kufanya mikutano nje. Naenda mikutano nje. Na kwa kweli akifanya hiyo mikutano, hataki kujua, hataki kujua. Ataimba, atacheza, mwenyewe sijui kwa kuimba, mwenyewe kwa kucheza, mwenyewe sijui kwa kila kitu anachukua, anatafuta nini? Anatafuta hata kondoo moja iweze kuokolewa, jina lake liandikwe katika ufalme wa Baba. Haleluya. Tukiwa na huduma, tukiwa na kitu Mungu aliweka ndani mwetu, hatuna haja ya kugombana, hatuna haja ya kuhangaika, hatuna haja ya kusumbuka. Tuachie Mungu, yeye ndiye Bwana wa kazi. Ukisema utangangana ngangana, hautafika mahali. Isaka hakungangana, hakupigana, hakusumbuka. Aliona tu akasema, mbona hiki kilikuwa kisima cha baba yangu? Si kilikuwa cha baba yangu, lakini walikifunga. Wanani walifunga? Watu wabaya, wale hawataki maendeleo, wale hawataki kufaulu. Leo unafaulu, Mungu anakukumbuka, unaanza kuendesha kagari kuliko wakuone wacheke. Wanaanza. Leo nafaulu, sijui ulikuwa unavaa aje, unaanza hata kuvaa vizuri, watu wanakuona, wanaanza. Hiyo ndiyo kazi ya mwanadamu, na hauwezi ukamkataze, hauwezi, hauwezi. Ipo tu hiyo kitu, ipo, hautamkataza hiyo kitu, ipo. Bwana sifiwe. Akasema huduma upo, Sijui kama tuko pamoja. Sijui kama tuko pamoja.
Avance mama.
Huyu mtumishi wa Mungu, hebu kuja. Kuja, kuja, kaa kwa kitu. Umeshazunguka ya kutoka, ya kutosha. Acha ukae usikize kwanza neno baba. Haleluya. Hili neno ni lako. Ingawa tunakuja sote lakini ni lako. Huyu mtumishi wa Mungu Shadraka akasema, nimepigana ya kutosha, nimeng'ang'ana ya kutosha, nimezunguka ya kutosha, lakini mahali hapa ndicho kisima ambacho Mungu amenipa. Nimeanza na hiki kisima na Mungu, mimi ni uzao wa Israeli. Yaani hiki kisima kitafungwa tena, ni changu mimi mwenyewe, na hakuna mtu atanisumbua tena. Haleluya, haleluya. Bwana sifiwe sana. Mahali hapa ni kisima Mungu amemupea, na kama Mungu amemupea kisima, ako na haja kusudi hiyo kisima itoe maji mazuri. Kusudi itoe maji mazuri, inahitaji kitu. Bwana sifiwe. Inahitaji kitu kusudi itoe maji mazuri, inahitaji kitu. Baba, simama tena kidogo, unisomee tena kwenye kitabu cha Yohana 7:24. Tunamalizia hapo. 7:24. Mathayo.
Mathayo.
Mathayo 7:24.
Mathayo 7:24, 24
Mpaka 25 basi.
Mpaka 25. Inasema hivi: na kila mtu anayesikia
Na kila mtu anayesikia
na kuyafanya atafananishwa
kuyafanya atafananishwa
na mtu mwenye akili
na mtu mwenye akili. Hapana mpumbavu. Mtu mwenye nini? Hapana mpumbavu, mwenye akili.
aliyejenga nyumba yake
Aliyejenga nyumba yake chini ya mwamba.
25. Na mvua ilinyesha na maji ilikuja na pepo zilivuma zikapiga vyumba vikapiga vyumba ile, nayo haikuanguka
Ikaja nyingi, pepo zikaja zikapiga vyumba, vyumba, haikutikisika kwa sababu misingi imewekwa juu ya mwamba.
kwa sababu misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
Haleluya! Basi, haleluya.
Amen. Amen.
Nimewaambia kisima cha kwanza kilienda, cha pili kikaenda, acha niende haraka nimalize. Cha tatu kikawa kyake. Sasa hiki cha tatu kimejengwa na misingi, na hiyo misingi ni Yesu Kristo. Hata wakija wataibeba tena, hata wakija wataitikisa tena, hata wakija watafanya lolote, hata upepo ikuje, hata zoruba ikuje, hata mawimbi ikaja, itatikisika, lakini haitaanguka. Oh! Sijui mnanipata, sijui kama muko nanipata, sijui kama muko nasikia vile mimi niko nasikia.
Ndio.
Narudilia kusema hili kanisa, hili kanisa, hata mawimbi ikuje, upepo ukuje, zaruba ikuje, wapeleke watu wote, renti ikosekane, sijui nini ikosekane, haitatikisika tena, maana imejengwa juu ya mwamba, imejengwa ndani ya Yesu Kristo, na kile kiko ndani ya Yesu Kristo hakiwezi kikaanguke, hakiwezi kikayumbe yumbe, hata yumbe atasimama.
Yes. Yes. Amen.
Amunijazie hata. Nilifikiri mtasema atasimama tena.
Atasimama.
Nilisema sitahubiri, tuachie hapo.
Hallelujah.
Bwana sifiwe.
Hallelujah. Amen.
Tunaenda kufanya mambo mengine sasa. Nilisema sitahubiri, sawa?